Kimsingi mimi ni awamu yangu ya kwanza kuwa mbunge na ni mbunge wa jimbo la Mlimba mkoani Morogoro. Nimeona mambo makubwa mazuri na kikubwa zaidi naamini mimi kwa sababu ni mwanafunzi bora najifunza kwa wakati haraka sana. Kwa hiyo naamini kazi yangu ya kwanza ni kujifunza kwa wakati fupi sana ili niweze kujifunza kanuni za bunge, uendeshaji wa bunge, namna gani naweza kujenga hoja, hoja yenye tija kwa taifa, hoja yenye tija kwa jimbo langu la Mlimba, na ninaamini nitachukua muda mfupi sana. Mimi nimejipa wiki moja tu niwe tayari nimeshika kanuni zote na namna gani naweza kujenga hoja yenye tija kwa ajili ya taifa langu. Lakini itoshe tu kusema sitaacha kusema hili, na hii itakuwa wimbo wangu wa taifa, kwamba changamoto kubwa ya jimbo la Mlimba ni barabara ya kiwango cha lami, na kwa sababu mpango wa taifa ni kuunganisha mikoa yote nchini kwa kiwango cha lami, mkoa wa Morogoro bado hujaunganishwa na mkoa wa Njombe. Kwa hiyo tunahitaji barabara ya kilomita takriban 220, na ukiangalia ilani yetu imeeleza kwa habari ya ujenzi wa barabara ya kilomita 125 za lami ndani ya jimbo langu la Mlimba. Hii naona ni faraja kwangu. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kwenda kuhakikisha naenda kujenga hoja na wanamlimba wanapata barabara ya kiwango cha lami kwa wakati. Kwamba kwanza itoshe tu kusema chini ya utawala, chini ya uongozi mahiri kabisa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, naiona Tanzania inayokwenda kupaa kwa kiwango cha juu sana kwenye maendeleo. Na itoshe tu kusema miaka mitano tu hii serikali ya awamu ya tano imetupeleka kwenye uchumi wa kati. Sasa hivi nadhani tunakwenda kwenye uchumi wa tofauti sana, na niseme tu kwamba na nina faraja mimi kama kijana kuona nipata fursa hii kimsingi lazima niwe mtumishi wa wananchi, na naamini kwa kaliba yangu na nyinyi mnanifahamu nikiwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma, mimi ni mtu wa vitendo, ninakwenda kufanya miujiza ndani ya jimbo la Mlimba kupitia uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli tunapoendelea na utekelezaji wa ilani yetu ya CCM. Imejaa mambo mengi sana. Mimi nataka kusema, unajua Mlimba bado jimbo ambalo kwanza jimbo changa, jimbo ambalo kimsingi lipo kama baada ya kutangaza kuwa jimbo ni kama awamu hii ya pili sasa. Kwa hiyo ni jimbo ambalo lina mahitaji mengi sana zenye tija kwa wananchi wa jimbo la Mlimba. Kwa hiyo wananchi wangu wa jimbo la Mlimba wakae mkao wa kula. Hii iliyotokea Dodoma hapa, hii ni habari ndogo sana kule. Baada ya miaka hii mitano, miaka ijayo nadhani hakuna atakayegombea na mimi. Watasema hapana, wewe nyewe wengine mwacheni huyu bwana aendelee na kazi yake. Kwa sababu naamini tuna changamoto. Ndugu waandishi wa habari, nieleze ukweli tu. Changamoto kubwa ya Mlimba ni barabara, lakini pia ni kilimo kwa maana ya mashamba bado hawajafikia kiwango cha kupata hati miliki zile za kimila kwa ajili ya wananchi ili waweze kukopesheka. Maji, elimu bado iko nyuma sana, afya bado iko nyuma sana. Jimbo zima lina kata 16 na vituo vya afya viwili tu. Kwa hiyo ninataka ndani ya miaka mitano hii ijayo, na naamini kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya jemedali wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, haya yaliyoahidiwa kwenye ilani nikiyasimamia kama mbunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaamini wananchi wa Mlimba wanakwenda kutendewa haki kwenye sekta ya maendeleo.